Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo Kibaha, huku kunaitwa Soga, na tumekuja kufanya ujenzi wa nyumba fulani kubwa ya vyumba vinne, lakini kuna kitu ambacho ningependa niwaeleze ama niwashauri watu wengi ambao mnatamani kufanya ujenzi. Ninapokuambia ujenzi inawezekana, ujenzi rahisi unawezekana, ni kwamba sio lazima unapotaka kujenga ujenge nyumba yote full uimalize. Kuna uwezekano ukajenga nyumba ya vyumba vinne ama vitatu, lakini ukajenga kwa awamu. Kwa awamu maana yake ni nini? Unaweza ukajenga mpaka msingi ukastop and then baadaye ukaja ukamalizia. Lakini leo kuna vitu vya tofauti kidogo, ama kuna kitu cha tofauti kidogo. Huyu mteja wangu yeye anajenga chumba kimoja tu katika rumu nne. Hii ni nyumba ya vyumba vinne, lakini hiki chumba kimoja anajenga anakimaliza chote, ambayo inakuwa ni master. And then baadaye anaweka matoleo kwa ajili ya kufanya muendelezo wa nyumba yote. Kwa hiyo watu ambao mnaogopa kufanya ujenzi wa nyumba kubwa, hii ni kitu ambacho kinawahusu sana. Yaani usitafute pesa nyingi ili uweze kujenga kwa awamu moja. Unaweza ukafeli na ukakosa kabisa hiyo pesa, lakini unaweza ukapata pesa fulani alafu ukajenga chumba chako. Plani yako inakuwa ni ile ile ya kupata nyumba kubwa, lakini unakuwa unajenga kwanza chumba kimoja kwa ajili ya kujistiri wewe na familia yako, kama una mkeo au una mume wako, and then baadaye sasa ukapata pesa ya kutosha ukaimaliza nyumba yako na ukaweka matoleo. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni wewe mwenyewe kuamua. Wakati ndio huu, maeneo ndio kama haya ambavyo unavyoyaona. Tanzania tumejaliwa maeneo mengi sana. Haya yote maeneo nataka watu wajenge, na huku uzuri wake ni kwamba tupo hapa na hii sehemu inaitwa Soga. Ukiangalia kule, kile ni kituo cha treni ile ambayo ya umeme ya Magufuli, treni kituo kile pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni sehemu fulani mbali, lakini baada ya miaka mitatu miwili mitano mbele, ili eneo lote litakuwa ni historia. Huku kuna viwanda, kuna viwanda vya kusindika nyama, kuna viwanda mbalimbali. Yaani ni sehemu ambayo Kibaha ni sehemu ambayo kwa kifupi, kwa watu ambao wenye vision, wenye maono, mimi nashauri waje sana Kibaha, kwa sababu Kibaha ni sehemu ambayo yani serikali nahisi kuna vitu ambavyo vimetarget sana huku. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itakuwa na maendeleo sana. Watu ambao mko nchi za nje, watu ambao mko Tanzania, na washauri mununue maeneo sehemu ambayo hii sio pori jamani. Hapo unavyoona kila sehemu kuna kila sehemu inamilikiwa na mtu. Hakuna sehemu ambayo ya kusema kwamba hii sehemu haimilikiwi na mtu. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo wewe ukiona sehemu ni polini, basi wenzako ujue wanafanya investment, baada ya miaka 3 wanaitwa baba wenye nyumba, wanaitwa mama wenye nyumba, wewe unaishia kupanga Kinondoni, Mwananyamala, Sinza, kwa sababu tu ya ushamba wako wa kutaka kuona magari, maklabu, mabaa, lakini mwisho wa siku unakuja kudhalilika kwa sababu maisha yana leo na kesho. Umenielewa vizuri eh? Lazima binadamu mwenye ufahamu timamu awe na mahala pake pa kuishi, yani pa kulala, pa kuweka ubavu yeye na familia yake, kwa sababu sisi leo tuna nguvu, lakini kuna kesho na kesho kutwa vizazi vyetu vitakuja kupata tabu. Leo wewe unaweza ukalala kokote, lakini baadaye watoto wanakuja wanateseka kwenye manyumba ya kupanga. Riski zenyewe anapanga Mwenyezi Mungu. Unaweza leo ukawa unapiga hela, kesho hela mifereji imekata. Kwa hiyo ukiwa na sehemu yako ya kuweka ubavu inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo usiogope sehemu polini ukaambia sijui uko mbali, no. Wewe njoo fanya investment, panga huko unapopanga, lakini unajua kabisa una sehemu yako, una eneo lako, una nyumba yako, unajenga mdogo mdogo kwa awamu. Namba zangu za simu mimi ni 0659877756. Bwana, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na comment.